السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. وبعد، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, tumefika mlango wa sita katika kitabu chetu cha Riyadhu Salihin, na mlango wa sita ni babu taqwa, mlango wa uchamungu. Taqwa tushaizungumza sana, na mara nyingi aya ambazo kwamba zazungumzia mengi katika mema, utaona kilma cha uchamungu hutangulizwa. Hata tulipozungumza kuhusu ukweli, aya zilianza ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini, kwanza kabisa taqwa, kisha ndio muwe pamoja na wakweli. Kwa hiyo taqwa imeingia katika vitu vingi sana, bali si vitu vingi, vitu vyote vahitajia taqwa, uchamungu. Na uchamungu uko ndani ya moyo, hauko kwenye kitwa wala kwenye rangi wala kwenye kabila wala kwenye taifa. Uchamungu uko ndani ya moyo wa mwanadamu, na hapo kwenye moyo ndipo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapaangalia. Aweza mtu akawa atoa kwenye kabila duni sana, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuangalia lile kabila, ataangalia uchamungu wake. Na aweza mtu akawa atoa kwenye kabila tukufu, lakini Mwenyezi Mungu hatoangalia kabila, ataangalia uchamungu wake uko vipi. Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih, enyi ambao kwamba mmeamini, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, muogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na musife isipokuwa nyinyi mkifa muwe ni Waislamu, muwe muna imani ya dini. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi mwezavyo. Ile takwa kuwa nayo, lakini kwa kiasi Mwenyezi Mungu alivyokuwezesha kuwa nayo, usilazimishe. Ndio utaona katika ibada Mtume alisema afdalul ibadati, bora zaidi ya ibada, madawama alayhi sahibuhu, ni ile ambayo kwamba aliyefanya amedumu nayo, wa in qalla, hata kama ni chache, hata kama rakaa mbili kwa siku amko ukaswali, lakini ukadumu nayo kwenye maisha ni bora kuliko uamke usiku mmoja uswali rakaa milioni kisha usahau mpaka kufa kwako. Bora upate zile rakaa mbili mbili kila siku, lakini iwe utadumu nayo. Kwa hiyo utafanya kiasi ya kile ambacho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwezesha katika kufanya. Fattaqullaha mastata'tum. Mwenyezi Mungu alipotaka kuwahimiza watu kuzungumza maneno mazuri, kwanza alitanguliza kilima cha taqwa. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba Amewaumbeni nyinyi kutokamana na nafsi moja. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Tunaona kilima cha taqwa kimeregelewa mara nyingi sana. Saidina Umar alipokaa siku moja mbele za watu akazungumza maneno, mwanamke nyuma kule akasema, ya amira almu'minin ittaqillah, ewe amirul mu'minin, kiongozi we, mche Mwenyezi Mungu. Kuna watu pale hawakufurahia, kwa nini amirul mu'minin aambiwe kwamba amche Mwenyezi Mungu, kwani hamchi? Saidina Umar akawaambia watu, da'aha taquluha, mwateni yeye aliseme hilo neno la taqwa. La khaira fina in lam naqbalha, sisi viongozi hatuna khairi ikiwa hatutokubali kilima cha kuambiwa mcheni Mwenyezi Mungu. Wala khaira fikum in lam taquluha, wala nyinyi pia hamna khairi ikiwa hamtotuambia sisi mcheni Mwenyezi Mungu. Ikiwa hamtoambiana mcheni Mwenyezi Mungu hamna khairi. Na yule atakayeambiwa mcheni Mwenyezi Mungu akakataa pia naye hana khairi. Lazima ukubali unapoambiwa mche Mwenyezi Mungu, hata kama uko ndani ya takwa, kikubali kile kilimo kwa sababu ndani hakina ubaya. Na utaona takwa namna ilivyokuwa na faida ukiwa na ucha Mungu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote mwenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atamjalia matokeo mazuri. Kila mahali palipokuwa na dhiki, kwa takwa utakayokuwa nayo Mwenyezi Mungu hukujalia njia ukatoka. Kila patapokuwa pamefungamana fungamana, Mwenyezi Mungu hupafungua fungua kwa ule ucha Mungu wako kwake. Kwa utaona takwa ina faida nyingi sana. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi ambao kwamba mmemwamini Mwenyezi Mungu mcheni, kisha mzungumze maneno mazuri. Kwa hiyo utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo mengi kwenye Qur'ani, kabla ya kuamrisha hutunadia kwa jina la imani, kisha akatuhimiza na takwa, kisha ndo akaika ile amri ambayo yuwataka watu wafanye au katazo ambalo kwa Mwenyezi Mungu hataki tufanye. Nini takwa? Takwa imeelezwa na wanazuoni na imeelezwa watu wema wameeleza, na kila mmoja utaona anavyoieleza inakuja katika mfumo mmoja. Mmoja akaeleza takwa akasema ni jina ambalo kwamba limetwaliwa kutokana na alwiqaya, mtu kuwa na kinga. Leo ukiwa hutaki maradhi au hutaki mkeo ashike ujauzito, kuna kinga utazitumia ambazo kama zitakukinga kutofikia pale ambapo kwamba hutaki kufika. Basi pia kuna kinga ya wewe kukukinga kutofanya mazuri, yaani ikawa ni kinga ya kuzuia wewe upate nafasi nzuri ya kufanya mazuri, na ni kinga ambayo kwamba ya kukinga wewe usiingie katika mabaya. Ni takwa, ni kinga. Ukiwa mcha Mungu utakuwa katika kinga, maasia utakuwa wajikinga nayo, na taa utakuwa waifanya vizuri na waitekeleza. Ni mwanadamu atwae an yattakhidha al-insanu ma yaqihi min adhabillah, mwanadamu atwae nafasi katika maisha yake ambayo kwamba itamkinga yeye nafasi ile kutokamana na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walladhi yaqika min adhabillah, na kitakachokukinga wewe kutokamana na adhabu ya Mola, fi'lu awamirillah, ni kufanya yale anayoyataka Mwenyezi Mungu, wajtinabu nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Fa inna hadha huwa alladhi yaqi min adhabillahi azza wa jalla, huyu ndiye ambaye kwamba yuwajikinga na adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni taarif, definition ya kwanza. Kisha wengine wakasema taqwa maana yake huwa alkhawfu min aljalil, kwanza kabisa ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, ndiyo taqwa. Kisha taqwa hiyo imekusanya tena wal amalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani.
Kisha takwa imekusanya nini? Wal istidadu qabla yaumi rahil, na kujiandaa kabla ya siku ya kifo. Ukiwa na haya matatu katika nafsi yako, wewe ni mcha Mungu, wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waifanyia kazi Qur'ani, kisha wajiandaa kwa ajili ya safari yako ya kwenda akhira. Ukiwa na haya katika nafsi yako, waambiwa wewe umekusanya kilma kizima cha attaqwa, uchaji Mungu uko nao katika nafsi yako. Usipokuwa na takwa, ndugu yangu, utakuwa na uovu, ndiyo kinyume chake. Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, in tattaqullaha, mukimcha Mwenyezi Mungu, mukimwogopa yeye, mukaifanyia kazi Qur'ani na mkajiandaa kwa ajili ya kifo, yaj'al lakum furqana, atawajalia kufungukiwa, atawajalia upambanuzi, atawajalia kubainikiwa na mambo. Wayukaffir ankum sayiatikum, na atawasamehe nyinyi makosa yenu. Wayaghfir lakum, na atawasamehea. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa sana. Sasa utaona kiasi gani takwa inavyofanya kazi katika maisha ya mwanadamu. In tattaqullah, mkimcha Mwenyezi Mungu atawapa hiki, atawapa kile. Wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atawafundisha. Ukaona mtu hakusoma sana, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lile bongo lake akalifungua kwa sababu ya uchamungu wake. Ndio watu wakazigawanya ilmu, wakasema kuna ilmu sampuli sampuli, kuna ilmu alladunni, kuna ilmu almuktasab, kuna ilmu almawhub. Hizi ni sampuli tatu za ilmu ambazo kila mmoja kati yetu atatua katika moja kati ya hizi ilmu. Mimi najua kuswali na wewe wajua kuswali, yule ajua kufunga na huyu ajua kufunga, lakini tumejua vipi hivyo vitu? Kila mmoja ana namna yake alivyojua. Kuna aliyefunzwa kidogo akaelewa akafahamu, na kuna ambaye alikula mbati mpaka akakimbia madrasa. Sote tumefundishwa, lakini kila mmoja ana namna yake alivyoshika. Sasa ilmu ladunni ni ilmu kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, hukupitia kwa shekhe, kama ilmu ya Hidhri yule aliyomsomesha Nabiullahi Musa, ile ni ilmu ladunni na imetajwa kwenye Qur'ani katika aya kadhaa, wa'allamnahu min ladunna ilma, tumemfundisha sisi, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemfunza. Hakupitia, hakupata wasita wakati na kati kwamba alipitia kwa shekhe akasoma ndio akawa vile. Amezaliwa tayari watambua kila kitu. Yaitwa ilmu ladunni. Kuna ilmu almawhub, ilmu ya zawadi, wafundishwa kidogo lakini ukafahamu mengi. Wale magenius atakuwa yuwasinzia klasini, lakini yeye ndo mtakayemuuliza mishkili baada yake. Mwalimu atafundisha hata na shughuli zake, hana utulivu kabisa kwenye kusoma, lakini mitihani ikija, yeye ndiye anayepata ma A na ma A minor, yeye ndo anayefaulu. Wale ni magenius, ilmu almawhub. Mwenyezi Mungu amewapa hiba, amewapa zawadi, wafahamu sana, wafundishwa kidogo. Hasumbui mwanafunzi sampuli hii. Huwa waweza ukamwanzia mlango huu kumfundisha, kesho ukija akakuuliza maswali katika mlango wa mbele huko, maanake ametwali mwenyewe, ameelewa, amefahamu, mpaka kuna baadhi ya vitu vidogo vidogo ndo hajaelewa, akakuuliza hapa vipi, hapa ni vipi, mpaka ukashangaa, tulisoma jana huyu mlango wa kwanza, mbona huniuliza maswali mlango wa 10, amefikaje huku? Kumbe ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bongo lake tayari amemfungua. Fundishwa kidogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia vitu vingi. Kisha kuna ilmu almuktasab, ndio hizi ilmu zetu, ilmu ya kutumwa, ukae mbele ya shekhe, ugotwe, pigishwe ninio, usumbuliwe, mara uambiwe simama, fanywe hivi, mara fagia choo, mara kuzunguka uwanja. Ilmu almuktasab, mpaka usumbuke, upate tabu, ndio ukija ukikaa sema jamaa, mimi kwa kul wallahu siishiki, unajua na mifinyo ya ustadhi huku tele, kumbe ni kul wallahu kiasi. Ukija ukitambua kuta ni aya tatu zilikuwa nyepesi sana, lakini zilikusumbua kushika. Ito ilmu almuktasab ni ilmu ya kutumwa ile. Kila mmoja au wengi wetu, asilimia kubwa ya wanaosoma wampata ilmu kutokamana na sampuli hii, ilmu ya kutumwa. Ulikwenda madrasa ile ukafukuzwa, madrasa ile ukafukuzwa, mara ile ukata fees balance ukaondoka, ile ukaenda pale ulikuwa shule hii, nyumbani na uniform za kila shule.
Una za Springs uko nazo, ulikwenda mpaka class 2 ukaatia katikati. Una uniform za Kiembeni Primary ulikwenda mpaka class 3 ukaatia katikati. Una uniform za sijui Gibbs Academy ulikwenda ukasoma class 6 ukaacha. Ulikwenda sijui Little Angels. Yaani wewe una uniform kadhaa katika nyumba yako za mtoto wako. Kwamba alikwenda pale akasumbua, akaenda pale akasumbua, akaenda pale akasumbua, kiasi afike 8 apate ile 358 umpeleke secondary. Alipitia shida nyingi sana na alikusumbua. Ilmu almuktasab, ilmu ya kutumwa ile, ya usumbufu, kero, balaa, mpaka mtu akaja akawa msomi. Lakini mtu akiwa na takwa, akiwa ni mcha Mungu, Mwenyezi Mungu humfungulia mambo, akayatambua, akayaelewa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, Mwenyezi Mungu huwapambanulia mambo mkayaelewa hata bila ya kufahamishwa, ukaona tu umeelewa. Juzi juzi tuangalia katika habari, tunaona watoto wanaofundishwa na walimu wao. Yule mwalimu awaambia watoto sijui kuku mtagia mibani, ni misemo ya Kiswahili ile ajibu. Mtoto mdogo amwambia mayai yatavunjika. Yaani hajibu vile inavyokwenda, lakini aoneshe kiasi gani akili yake inavyofikiria. Mpanda juu akasema akienda juu sana ataanguka, ataumia. Sasa hajibu vile inavyojibiwa, lakini utaona ni kiasi gani huyu mtoto afikiria akili yake yampeleka vipi. Jibu amelikosa, lakini ionyesha ni kiasi gani huyu mtoto mawazo yake yamwambia nini. Yaani aweza akawaza na akatoa jibu la kivyake yeye mwenyewe anavyofikiria. Takwa ndugu zangu yaleta ilmu. Takwa ndugu zangu ya kufungulia kila aina ya zito ukiwa mcha Mungu. Ndiyo Al-Imamu Shafi'i rahimahullah alikwenda kwa mwalimu wake Wakii, akaanza kumshtakia, akamwambia shakautu ila Waki'in su'a hifdhi. Maneno yake maarufu kwamba alikwenda kwa mwalimu wake Wakii akamshtakia kwamba hifdhi yake imepungua. Imam Shafi'i alikuwa akifungua kitabu sampuli hini, akisoma kuanzia huku atapita moja kwa moja mpaka huku na ashahifadhi. Ile kusoma ndo kuhifadhi kabisa, namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia bongo lake linavyoshika. Sasa ili asome kwa usalama ni lazima kitabu akikunde namna hii, ili akisoma asitanganye maneno haya akachingia na mengine. Sasa ilikuwa hifadhi yake imepungua kidogo, akaenda kwa mwalimu wake Wakii akashtakia, akaandika maneno akasema, nilimshtakia Wakii sua hifdhi, uovu wa hifdhi yangu, fa arshadani ila tarki almaasi. Mwalimu wake Wakii akamwambia ata maasia, kisha akamwambia waqala, akasema i'lam bi anna alilma nurun, jua ya kwamba ilmu siku zote huwa ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nuru llahi la yuhda liasi ama la yu'tahu asi. Ilmu, nuru ya Mwenyezi Mungu haipewi kwa mtu asi. Alifanya nini Imam Shafi? Tuambiwa alitoka siku moja katika pitapita zake, mwanamke bahati mbaya upepo ukaja ukamfungua nguo zake, akaona muundi, si paja au kitovu au kifua, aliona muundi. Ule kuona muundi tu hifadhi yake ikashuka. Mpaka akaenda kashtakia, bwana, hifadhi yangu sasa imeshuka, sitaona mangapi? Imam Shafi aliona muundi tu akaenda kashtakia kwamba hifadhi imepungua. Je, sisi tutaweza kweli kuhifadhi? Maana tunaona mwili mzima sisi, tena si mili ya halali yetu kwamba ya wake zetu, mili ya haramu, mili ya balaa balaa, na mapicha ukamtu uko nao kwenye simu na mavideo umeyahifadhi mwenyewe, umewekea folder umeyahifadhi. Baada ya iftari, baada ya tarehe, wakaa mwenyewe waangalia, kisha watarajia utahifadhi Qur'ani, utahifadhi hadithi za Mtume. Mtoto akishika simu bahati mbaya ameona kila ina vituko, ndio maana wakija hapa hutusumbua kuhifadhisha, wamhifadhishe, wampitishe, wampitishe, yasumbua. Kumbe ameona vituko jana kwenye simu ya mzee wake au simu ya mamake. Basi takwa ndio ambayo kwamba yamtengeza mtu katika kuhifadhi masomo, kuelewa masomo, kubainikiwa na mambo. Takwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika hadithi, qila, hadithi ikipokewa na Abu Huraira, asema kumesemwa ya kwamba ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man akramu nnasi, nani mtukufu wa watu, yule mtu bora zaidi ni nani? Qala, Mtume akawaambia, atqahum, ni yule mcha Mungu wao zaidi. Yule mtukufu wa watu ni mcha Mungu wao zaidi. Sisi Twaelewa ucha Mungu katika ibada tu, kuswali mtu, kufunga mtu, kutoa sadaka mtu, kujenga misikiti, tunasema hii ndiyo takwa. Lakini takwa imeenda mbali zaidi ya vile unavyofikiria wewe. Hata kazini kwako, yule mchapakazi vizuri, yule ndo mcha Mungu katika kazi yake. Hata ukawa na sida kubwa, lakini ni mvivu kazini, wewe si mcha Mungu kwenye kazi. Kwa sababu ucha Mungu wahitajika kila sehemu uwe watekeleza haki za watu vizuri. Yule bosi ambaye kwamba yuwalipa wafanyikazi wake mapema, utul ajira ujratahu qabla an yajifa araquhu, mumpe mwajiriwa ujira wake kabla jasho lake halijakauka. Yule bosi ambaye kwamba atakulipa mapema, yule ndo mcha Mungu. Mmeelewana hapa shilingi ngapi nitakufanya kazi kwa shilingi 2000. Ifika saa 8 hujamaliza kazi, bwana 2000 zako hizi, tutamaliza hapa, mimi nda zangu 2000 zako hizi, amekupa kabisa pesa yako. Sasa wewe ili uwe mcha Mungu ni ile kazi uifanye kama mlivyoelewana, sio kwa kuwa ushalipwa na ameondoka. Ah, ameniambia nipige pige hapo, acha nipige koti moja tu ya rangi ya tosha, akija kesho akiona ushakauka hana neno. Wewe si mcha Mungu. Ucha Mungu ni vile unavyochapa kazi vizuri. Ucha Mungu ukawa na uaminifu katika kazi yako, pesa hii ipeleke mahali ukaipeleka vizuri, huo ni ucha Mungu. Sio katika swala peke yake, sio katika funga peke yake, ingawaje huku ndiyo yatakikaniwa zaidi vizuri, na pia katika kazi zetu tulizokuwa nazo. Kazi wafaa kuingia saa 2, ukija saa 3, wewe si mcha Mungu. Kazi twafaa tuanze saa 12, njoo saa 12 kamili uko pale, kasoro ushafika ili saa 12 uanze kazi. Unapokwenda pale saa 1:30, wewe huna ucha Mungu katika nafsi yako. Basi nani mtukufu wa watu? Mtume asema atqahum, ni yule mcha Mungu wao zaidi. Inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, sisi tumewafanya nyinyi ni mataifa na ni makabila mbalimbali, msitofautashane katika haya makabila, mtu akajiona yeye ni mbora kwa kabila lake kuliko mwenzake. Hapana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mcha Mungu wenu zaidi. Basi mbele ya Mola hakuna ukabila, mbele ya Mola hakuna utaifa, kwamba mimi nilikuwa nakaa Saudia, wewe ulikuwa unakaa Kenya bwana. Hapana. Mimi nilikuwa nakaa nchi fulani, wewe unakaa nchi fulani. Hapana. Mimi nilikuwa rangi nyeupe nyele singa, wewe ulikuwa rangi nyeusi nyele koto. Hapana, hakuna huo mbele ya Mwenyezi Mungu. Kilichoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ucha Mungu ndio utakaoweza kukuboresha. Basi Mtume asema mbora wenu, mbora wa watu ni mcha Mungu wao. Faqalu, masahaba wakasema, laisa an hadha nas'aluka, hatukuulizii huyu. Qala, Mtume akawaambia, fa Yusuf, basi ikiwa muuliza mcha Mungu ni Yusuf nabiyullah, alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibnu nabiyillah. Yusuf alikuwa ni mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu Yaqub, Yusuf ibnu Yaqub, kisha ibnu nabiyillah, pia naye ni mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu Ishaq, ibnu nabiyillah, kisha naye pia ni mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahim. Sayyidina Yusuf alikuwa ni karimun ibnu karimin ibnu karimin ibnu karim, ni mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtukufu, mtoto wa mtukufu. Sayyidina Yusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim, wote baba zake hawa walikuwa ni mitume alayhi salatu wassalam. Sasa ikiwa maulizia labda maulizia huyu, basi mtukufu ni Yusuf, manake alikuwa yeye ni mtume, babake ni mtume, babu yake ni mtume, babu yake ni mtume. Kwa sababu akasema laisa an hadha nasaluka, hatukuulizi hili pia. Qala, mtume akawaambia, fa an maadini al-arabi tasaluni, mwauliza kuhusu madini ya Waarabu, yani utukufu ule namna walivyo maadini ya Waarabu. Khiyaruhum, mbora wao, fil jahiliyati, katika jahiliya, khiyaruhum fil islam, ndio mbora wao kwenye Uislamu. Maana kama kulikuwa na mtu mwamtukuza katika jahilia, akija akislimu pia ni mtukufu vile vile. Kama kulikuwa na mheshimiwa mamtukuza na kumheshimu wakati wa jahilia, akija akislimu pia vile vile ni mtukufu. Ndio Mtume akasema, idha atakum karimu qaumin faakrimuhu, siku zote anapowajilieni mtukufu wa watu muheshimuni, hata kama si kiongozi yule, lakini kiongozi watu wengine kule, akija mpeni heshima yake. Khiyaruhum fil islam idha faquhu, lakini watakaposoma. Sio kwa kuwa alikuwa ni mtukufu wakati wa jahilia akaja akaslimu, lakini hakusoma, hatopata utukufu.
Kweli ni mheshimiwa kabla ya Uislamu, aliposlimu lakini akasoma akatambua dini yake, basi huyu pia ni mtukufu kwenye Uislamu kama namna alivyokuwa ni mtukufu kabla ya kuslimu kwake. Hadithi ikipokewa na Sa'id al-Khudri ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume asema, inna dunya, hii dunia hii, hulwatun khadira, ni kitamu, ni kijani kitamu, ile green ambayo kwamba ukiangalia wafurahia, mboga za mchicha au ni green ambayo ukiangalia wafurahia, mgarden. Basi dunia hii ni kijani kitamu kizuri chenye kufurahisha. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, Mwenyezi Mungu atawaweka, atawafanya viongozi katika ardhi. Fayanzur, ataangalia kisha, kaifa ta'malun, vipi mutafanya matendo. Amewaweka kwenye ardhi hii ni viongozi. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, nimeweka kiongozi katika ardhi hii. Ni mwanadamu ndio kiongozi. Mwanadamu na akili zake na udogo wake ana uwezo wa kushika jini kubwa akalitia kwenye chupa. Ndio ambao ukienda kule baharini mara nyingine usiokote tupa ukafungua fungua. Sione tupa baharini wewe imefungwa kwenda ukafungua. Mara nyingine mtabibu alikwenda mahali akamtoa mtu jini, jini akalitia kwenye tupa akalifungia, akaenda akatoa baharini. Maji akairejesha tupa. Wewe ukaenda ukatoa ukalifungua. Jini lenyewe limefungwa pale miaka, likitoka lina hasira likakudhuru. Mwanadamu alivyopewa akili atalitia jini kwenye tupa. Mwanadamu alivyoona akili atajenga bridge katikati ya maji, atakwenda kujenga na atengeze silabu zitoke zitengeze na mpite juu barabara. Mwanadamu anatengeza simu hizi. Mwanadamu amefanya. Allama al-insana ma lam ya'lam. Amemfunza mwanadamu mambo ambayo kwamba alikuwa hayatambui. Na kila siku mwanadamu avumbua, kila siku avumbua, kila siku avumbua. Waliokuwa miaka 10 iliyopita wakitokeza sasa wataona vitu ambavyo kwamba walipoondoka walikuwa haviko. Waliokufa miaka 100 iliyopita wafufuliwe saa hii wataona vitu ambavyo kwamba walipoondoka hawakuviacha. Sasa Mwenyezi Mungu atawaeka katika ardhi, lakini aangalie nini mtafanya. Fattaqu dunya, iogopeni hii dunia yenyewe, iogopeni, kwa sababu yenyewe dunia yatatiza. Tusimu bisihriha qauman wa tu'mi fahum mutahayyiruna bila dalil. Hii dunia hii mwenye kuipenda hutopata ukitakacho. Ikiwa ni mpenzi wa simu, kila siku zatoka mpya. Utawaki na simu siku ya kwanza, siku ya pili, mara ya nane itoka kubwa yake, ina fixtures mzuri kuliko ile. Watakuiregesha uchukue nyingine, au watakutafute pesa ununue ile. Ikiwa ni mpenzi wa gari, kila siku zatoka gari nyingine. Kwa gari hii mara uona hii ona nyingine. Ikiwa ni mpenzi wa kila unachokipenda kila siku kwa toa kibora kuliko kile ambacho kwamba uko nacho. Ndiyo dunia. Fattaqu dunia, iogopeni hii dunia, ina mambo mengi sana. Wattaqu nisa, na muogope pia wanawake, manake wana vituko, wana mengi. Katika hadithi amaliza asema, fa inna awwala fitnatin min bani israila kanat fi nisa, fitna ya kwanza katika Banu Israila ilikuwa kwa wanawake. Ndio waambiwa vita vikianzwa na wanawake haviishi siku zote. Ukiona vita haviishi, jua katikati hapo kuna mwanamke. Yaangalia makampuni ya kina Hussein Dairy Limited, makampuni ambayo yamekufa, ambayo ilikuwa wakati huo makampuni ya kusifika, kina Ba Yusuf hayo, makampuni makubwa ambayo kwamba ilikuwa magari yake yakitoka hapa Bamburi yakiweka swafu yataweka jamming, yako wapi? Sasa msiaulize sana, fuatilieni, utakuja kukuta kwamba shida ilianza baada ya wake kuanza kutia maneno kati ya kaka na kaka, yule na yule, mali igawanywe. Ilipogawanywa mali tu sababu ya wanawake, kampuni zikasambaratika. Ndugu ataishi na ndugu yake miaka 30, miaka 25, wakipendana, wakishauriana, kaka vipi, fanyeje bana, nimepata hichi, tufanyeje, tujenge nyumba, basi sawa. Siku atakapooa mmoja wao au atakapooa wote, kila mmoja na mke wake, huyu mke mmoja atamkinaisha mumewe kwamba ndugu yako ni mbaya. Akishakinai kwamba ndugu yake ni mbaya, safari ya utesi wa familia waanzia hapo.
Yule atamwona huyu ni mbaya, mara hawasalimiani, mara mali igawanywe, mara kila mmoja kivyake, mara shamba lipigwe mabikon, mara nini. Haya tena shida tupu. Utakapoona utesi kwenye familia, kwenye kampuni, kwenye mashule, kwenye lolote, jua mwanamke yuko hapo, sababu wanaume kawaida yao hawadumishi utesi, na ukiona mwanamume wadumisha utesi, ana tabia za kike huyo. Sababu mwanamume wa kikweli haswa atakosana na mwenzake, lakini huwa hawadumishi utesi. Sasa hivyo atasameheana, atasahaulika. Basi fattaqu dunia, iogopeni hii dunia, wattaqu nisa, waogopeni na wanawake, wana vitimbi. Yule mwanamke alikuwa na mumewe, lakini kwa bahati mbaya au nzuri, yule mwanamke alikuwa ana tabia ya kutoka nje ya ndoa. Usiku hukaa akajifanya yuwaswali, kisha hutoa shiti lile akalikunda kunda kwa namna ya mtu amesujudu. Sasa mashiti na mito akayakunda kwa namna ambayo ukiamka utaona ni mtu amesujudu. Sasa akitaka kutoka usiku huweka ile mashiti na ile mito akaipanga panga vizuri mpaka ukaona, yaani ukishtuka hivyo unaona ni mtu kwenye sijida. Sasa mumewe akipiga piga hivi akiona mke wangu yuko wapi, akishtuka aona kuna mtu yuswali pale, ajua mke wangu kwenye swala, yeye endelea kulala. Lakini sasa ilienda vile ilienda vile, akaona mbona kila siku mimi kila nikishtuka mimi muona mke wangu kwenye sijida tu, yaani sijawahi kumpata labda amesimama yuko kwenye kiamu, labda yuko rukuu ama tahiyatu. Kila mimi nikishtuka usiku nitampata yuko kwenye kusujudu siku zote. Siku hiyo akaona hapana. Aliamka usiku akiangalia aona mtu kwenye sijida, hapana, akainuka. Alipofika akimsukuma hivi, mito bwana, mito na mashiti ameyapanga. Umenitezea, kumbe siku zote huyu mimi naona ameswali, kumbe ametoka. Basi akaenda akafunga mlango na ndani ule mlango. Akafunga mlango na ndani. Mida usiku usiku asikia mlango wagongwa. Mke wangu mimi nimekuja. Watoka wapi? Sitoki mahali sijui hivi na hivi. Hapana, wewe kila siku unadanganya bwana. Wewe mimi nakuona waswali, kumbe hata unadanganya, unitezea. Nenda zako ulikotoka. Yasemekana pale karibu palikuwa na kisima. Yule mwanamke akaona nitafanyaje mimi kujinasua na hili? Akachukua jiwe kubwa, akaenda kwenye kile kisima, kisha akalibwaga lile jiwe. Akamwambia basi najitupa kisimani mimi, jitupe. Akatoa jiwe kubwa, akaenda akalibwaga pale kisima. Sasa lilipobwaga kisimani, ile kisima kiko juu juu maji, yani ile sauti ya maji ilipogongwa na ile jiwe ikasikika ile kwamba maji jiwe limeingia kwenye maji. Mume akashtuka, mke wangu amejitupa huyu. Akatoka mbio. Alipotoka mbio yeye, mke akaingia ndani akafunga mlango na ndani. Bwana ambaye sana mbio toka wapi? Amemgeuzia Kiswahili, sina mbio usiku toka wapi? Mke wangu hapana hapana hapana, na mbio toka wapi? Ghafla amembadilishia ile mazungumzo pale kwa pale. Ndio yule bwana alikuwa yuwatafuta, asema mimi siowi mpaka nijue tabia za wanawake wote ulimwenguni, ili mwanamke akinitezea najua hii tabia hii ya kunitezea atakuwa simpi ruhusa ya kutoka. Akasema nataka nifanye uchunguzi wanawake, nitambue tabia zao, lakini nitakuanza na kijijini. Akachukua kitabu chake na kalamu zake, kasafiri mpaka kijijini huko. Akiingia kijijini, ampata mwanamke kisimani yoteka maji. Akifika akamsalimia, baada ya salamu akamwambia, mimi nimekuja nataka kufanya uchunguzi wa kujua tabia za wanawake, vitimbi vyao, sababu tuambiwa kwamba wanawake wana vitimbi. Sasa nataka unisaidie vitimbi, niandike vile ambavyo kwamba wewe wavijua vya wanawake. Yule mwanamke akamwambia, wataka kujua vitimbi vya wanawake wewe? Ambaye nataka kujua. Yule mwanamke akachukua ile ndoo ya maji aliyokuwa yuwatekea maji pale kisimani, akajimwagia yote. Zile nguo ikawa zimemwambata, zimemshikashika na ile maji, maana yake kuchapa chapa. Kisha akaanza kupiga fujo. Alipoanza kupiga fujo, watu wakatoka mtaani. Yule ankuja na jembe, yule ankuja na shoka, yule ankuja na panga. Manake ni mandhari yanaonekana kana kwamba yafanywa kitu kibaya yule mwanamke pale. Walipokuja, nini nini, nataka kufanya nini huyu? Akamwambia hata hakuna shida, tutazungumza mimi na hakuna neno. Hakuna shida. Watu hakuna neno. Hakufanyi kitu. Hata hana shida. Tutazungumza tu sisi hapa. Wale watu wakarudi rudi zao, kaenda zao, wakabakia wale wawili sasa. Akamwambia vipi, unataka kitimbi cha pili?
Hicho ni cha kwanza, maana kidogo ufe. Maana leo ungekuata hapo ungekufa. Ningesema tu kwa nilifanya kitu kibaya, sasa hivi ungekufa. Nikupe cha pili? Akasema hapana, hiki kimoja chatosha. Sasa almuhimu, wanawake ndugu zangu hawawezi kuwapata. Kila siku wana tabia mpya. Ukikaa naye miaka 30 utakuwa na experience, lakini kila siku atakupa tabia mpya. Atakupa tabia hii leo, kesho tabia ile. Aweza kukwambia sipendi hichi, kumbe ndicho anachokipenda. Akikwambia anapenda hichi, kumbe ndicho anachokitukia. Tulihudhuria siku moja kesini kwa kadhi, akaja mwanamke katika wanawake wenye nafasi zao. Alipokuja amwambia kadhi, mimi mume wangu hanilishi. Ha? Lakini akiangalia yule mwanamke ana nasiha zake, yani haoneshi kwamba labda yuko njaa. Mume wangu mimi hanilishi bwana, yani kana njaa. Akaitwa mume wake. Alipokuja akamwambia, mbona mkeo amekushtaki kwamba wewe humlishi? Akasema wallahi mimi namnunulia kila kitu huyu. Nyumbani kila kitu kiko, mitele, kila kitu kiko chakula. Paka alita na ushahidi ile ma receipt yale ya Naivas, Nakumatt anakuja nayo. Ona, namnunulia budget mara 30,000 anunua, mara 40,000 anunua chakula cha laki. Yaani nyumbani hakuna hakosekani chakula. Pale pale mwanamke akageuza maneno akasema, huyu bwana kadhi huyu yualisha, lakini alisha mdomo wa juu, mdomo wa chini halishi. Aibu. Watu wote wakainamisha vichwa, Allahu akbar. Mzee amejileta mahali, yani amekuja kujiaibisha. Sasa mara nyingine mwanamke aweza kusema neno, kumbe analipendelea sio lile lingine, mpaka uwe makini sana kumsikiliza, kumuelewa kwamba oh, kwa neno hili ampendelea hiki na kwa neno hili ampendelea hiki. Kitu kidogo tu. Mkeo ukioa mke wa pili atakwambia niate. Niate, mimi sitaki. Hataki kuatwa. Hataki kuatwa. Ni ile basi ule wivu umempandisha mahali, niache, niache. Na ukamwona atalia sana. Talia kweli kweli. Sasa ujue namna ku balance ile hali za nyumbani na nini. Almuhimu, fattaqu dunya, iogopeni hii dunia, wattaqu nisa, na muogope wanawake. Fa inna awwala fitnatin min bani Israil, fitna ya kwanza ya bani Israil kanat fi nisa, ilikuwa kwa wanawake. Mbali na yote ndugu zangu, mtu akikaa amuombe Mwenyezi Mungu ampe ucha Mungu. Ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dua ambazo kwamba akiziomba akisema, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Hii ni dua maarufu imepokelewa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Hadithi ikipokelewa na Ibn Mas'ud ya kwamba alikuwa akisema, Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka alhuda, Mola nakuomba uongofu, wattuqa, na kuomba ucha Mungu, wal afafa, na kuomba kujichunga nafsi, kutosheka, walghina, na kuomba ukwasi. Hizi ni dua Mtume akiziomba katika maisha yake. Na sisi pia twafaa twaziomba hizi dua kwa Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu. Kuna watu wakiomba Mwenyezi Mungu, inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mwenyezi Mungu anawaja ambao kwamba wakitaka jambo na Mungu naye pia yuwataka. Akiinua mikono juu tu, faruba ash'atha aghbara law aqsama billahi labarraah. Huenda yule mtu mwenye mdharau amvaa ovyo ovyo matambara matambara, lau atanyanyua mikono, e Mungu we nipe, wallahi pale pale Mungu atampa. Si mdharau mtu. Sasa muona mtu amemdharau, kumbe ndo walio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ana ibada zake za usiku. Mtume alikaa na masahaba siku hiyo akawaambia, min huna sayatlu alaikum rajulul janna, muona hapa hii sehemu India hii atawatokezeeni mtu wa peponi. Wamekaa ghafla akatokeza mtu. Mtu yule tuambiwa fulfulu sha'r rathatu thiyab, ndele zake timtimu hakutana, nguo zake matambara, akapita akaenda zake. Siku ya pili Mtume akawaambia tena, min huna sayatlu alaikum rajulul janna, hapa atawatokezea mtu wa peponi. Hadithi yasema ya kwamba fatalaa nafsu rajuli min nafsi almakan ala nafsi alhay'a, akatokeza mtu yule yule wa jana yuko vile vile sehemu ile ile. Siku ya tatu vile vile mtu yule yule yuko vile vile. Mmoja katika masahaba akasema, hapana, nataka ndio nikajue huyu mtu ana matendo gani ayafanyayo mpaka yuambiwa ni mtu wa peponi. Akaenda kwake akamwambia, naweza kukaa kwako baadhi ya siku? Akamwambia karibu. Asema sikumuona na qiyamul layli kwamba usiku atasimama swali rakaa sijui 30 40, hapana. Baada al-isha mwenyewe akisha swali huyo amelala, akiamka ni alfajiri, aswali zake alfajiri, enda zake kazini kwake. Yule sahaba akashangaa, ah, mbona yuko vipi huyu? Tumeambiwa ni mtu wa peponi, mbona yuko hivi?
Hana ibada za usiku, labda hana sijui kufunga sana, yuko vipi? Mwisho baada ya kukaa siku kadhaa pale akamuuliza, wewe una matendo mengine unayofanya zaidi ya hawa? Akasema hapana. Una kitu gani kingine cha ziada ukifanyacho? Alimwambia maneno mawili, maneno matatu, kwamba mimi sina katika moyo wangu chuki wala hasad wala bughdha, simchukii mtu, simbughudhi mtu wala simhusudu mtu na alichompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaonekana na moyo wake huu ni msafi, moyo wake huu ni mtakatifu. Ndio maana Mtume akasema huyu ni mtu wa peponi, hapati katika moyo chuki ya kumchukia mtu wala bughdha ya kumfanya mtu amchukie, wala hana hasad kumhusudu mwenzi wake kwa alichopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tukikaa katika maisha tumuombe Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu, atupe uongofu, atupe kutosheka, atupe ukwasi, nafsi zetu ziwe zenye kutosheka. Mtume akasema katika kuwapa, mtu aweza kuwapa jambo, wallahi kitu fulani, wallahi kitu fulani. Lakini Mtume akasema katika kuwapa, lau mtu ataapa katika kiapo chake kisha akaona kuna jambo lingine la uchamungu zaidi kuliko kile kiapo alichokiapa, basi na afanye lile jambo ambalo kwamba la uchamungu zaidi. Umeapa wallahi mimi sitofanya, lakini ukaja ukapata kwamba kule kufanya kuna uchamungu zaidi kuliko kule kuapa kwako kutofanya, fanya, kwa sababu watafuta uchamungu wewe. Lau utaapa mimi wallahi kuanzia leo sitokula kitu fulani, lakini ukaja ukagundua kwamba kile kitu ukikila ndiyo wapata nguvu zaidi katika ibada, kula, sababu cha kuzidisha nini? Uchamungu. Lau utaapa jambo ya kwamba sitofanya na ukapitisha kwamba hutofanya, au umeapa kwamba hili jambo mimi nitalifanya, lakini ukaja ukaona ya kwamba uchamungu upo kwenye kulifanya, hauko kwenye kutolifanya, au uchamungu umeapa kwamba hutofanya, utafanya, liko katika kutofanya lile jambo, ufanya hata kama ni kinyume baada ya kuapa kwako. Nini? Kwa sababu uchamungu watakikaniwa katika jambo kama lile. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipozungumza taqwa katika Hijjatul Wada'i akasema, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wasallu khamsakum, na muswali swala zenu tano, wasumu shahrakum, na mufunge mwezi wenu wa Ramadhani, wa addu zakata amwalikum, na mutekeleze zaka za mali zenu, wa ati'u umaraakum, na muwatii viongozi wenu, tadkhulu jannata rabbikum, mutaingia pepo ya Mola wenu. Angalia, swala tano, funga, zaka, taatul umara, kuwatii viongozi. Lakini ni kiongozi gani? Yuko mwenye sifa za kutiiwa. Si kila kiongozi atakuwa yuasikizwa tu, hata kama yuambia watu fanyeni hivi na ni haramu, watu a. Ni kiongozi ambaye kwamba ni kiongozi mwenye misimamo ya dini, mwenye misimamo ya kweli, ni kiongozi wa haki, ni kiongozi ambaye kwamba hafanyi watu katika, haingizi watu katika batil, tutamfuata, tutamuongoza. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Hadithi yatuambia hakuna kumsikiza kiumbe wakati wa muasi aliyeumba. Kwa hiyo takwa Mwenyezi Mtume salama akaitaja kwamba mcheni Mwenyezi Mungu, kisha katika takwa hiyo nini? Swali swala zako tano, ufunge mwezi wako wa Ramadhani, utekeleze zaka na utii kiongozi wako, utaingia pepo ya Mola wako. Ndugu zangu, takwa ni mlango mkubwa sana. Waulama wamezungumza yao katika umuhimu wa takwa. Mtume amezungumza mengi katika hadithi kuhusu takwa. Watu wema wamezungumza mengi kuhusu takwa. Yaani ni mlango mpana sana. Tunaweza ukaizungumza takwa leo na tulivyoeleza, kesho tukayatafuta mengine yenye kuzungumza kuhusu takwa yakawa mbali kuliko haya tuliyozungumza leo. Kesho kutwa tukapanga jingine kuhusu takwa tukapata mengine mapya kuliko yale ambayo tutayapata kesho. Kwa hiyo ni kwamba ni mlango mrefu sana. Almuhimu ni kwamba jambo la takwa lahitajika katika maisha ya mwanadamu, kuwa mcha Mungu. Kwa mcha Mungu, ndugu yangu Muislamu, sio kuvaa kanzu na kofia kwanza. Ucha Mungu sio kushika tasbihi ndefu. Ucha Mungu sio kuvaa vilemba. Ucha Mungu sio kuvaa majuba. Ingawaje mapambo ya wema ni mazuri zaidi kuliko kukaa mapambo ambayo kwamba si mapambo mazuri. Kuna ile libasu taqwa, vazi la ucha Mungu. Dhalika khair. Mwenyezi Mungu asema hilo ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu ameumba vitu vingi sana katika mavazi, lakini akasema walibasu taqwa dhalika khair, vazi la ucha Mungu hilo ni bora zaidi. Sasa kuna vazi ambalo kwamba ukikaa waonekana huyu ni mcha Mungu, Uonekane ni mcha Mungu na uwe ni mcha Mungu kweli. Isiyo utavaa vazi la ucha Mungu lakini ndani ni kana kwamba ni mbwa mwitu alovaa ngozi ya kondoo. Itakuwa ni hatari kubwa sana. Iwe utavaa vazi la ucha Mungu lakini uwe ni mcha Mungu wa kikweli. Hili ndilo la muhimu katika maisha ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuhitaji tumche yeye kikweli kweli katika kila ambalo kwamba sisi twalifanya. Usimuogope binadamu, muogope Mwenyezi Mungu. Sababu hata kwamba binadamu labda hana uwezo wa kufanya jambo, lakini Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kukuepusha na kila vitimbi ukiwa una ucha Mungu katika nafsi yako. Na mifano ni mingi sana ya wacha Mungu walioepushwa na adhabu, wacha Mungu walioepushwa na mateso ya watu kwa sababu tu ya ile takwa waliokuwa nao katika vifua vyao. Lakini kwa wakati ambao kwamba tuko nao na darasa letu laanzia saa 10:15 mpaka 11 kamili, tutarajia message fupi ya uchamungu imefika katika nyoyo zetu. Ni sisi kujipamba na uchamungu katika Ramadhani zetu na katika masiku mengine yasiyokuwa Ramadhani, tuwe na takwa na tumuogope Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.